Ndugu yangu, karibu kwenye darasa na Ustadhi Shafii the Don. Awali ya yote, anza kwa kusubscribe kwenye chaneli hii ya Dr. Shafii the Don ili uwe wa kwanza kupata elimu tofauti tofauti za kukujenga na kukupa nuru katika maisha yako. Unaweza kumpigia Dr. Shafii the Don kupitia simu namba 0692007575 au unaweza kumfollow katika ukurasa wake wa Instagram, anatumia don_Shafineyz. Je, unamfahamu jini Bedui? Na ni nani alileta jina hili? Karibu tena katika kuangazia jini wa kuita mtu haraka sana. Maswali haya yapo katika akili za watu wengi, lakini wapo watu wengi hawajui Bedui ni nini na ni nani alileta jina hili. Sasa leo Dr. Shafii the Don anawapa majibu ya kutosha kwa maswali haya ya kiumbe huyu anayetumika sana katika mvuto wa biashara na mapenzi kwa ujumla. Watu walienda kwa wanasayansi kuulizia jina hili na wengine wakaenda kwa mashehe mbalimbali, nao walipata majibu tofauti tofauti. Wengine walijibu wakisema huyu ni jini, na wengine wakasema kwamba hilo ni jina la Mwenyezi Mungu. Lakini wataalamu wa kweli walisema kwamba Bedui ni jina la roho wa makafiri, na hilo ndio jibu sahihi, anasema Dr. Shafii the Don. Jina la Bedui linapatikana kwenye lugha ya Syria na Kiebrania. Bedui ndiye mfalme wa wafalme wa mahaba na anajulikana kwa makabila yanayotawaliwa na watoto wazinzi, kwa watu ambao wanaoa watoto wakiwa na umri mdogo kama wa miaka 5. Ikiwa ulimtumia Bedui kwa uchawi wa mapenzi, basi uchawi huo utakuwa na nguvu za ajabu ya kuweza kumshawishi unayemfanyia akupende kwa nguvu bila ridhaa yake. Yaani hata kama kuna mtu miaka yote hakupendi, lakini ukimtumia kiumbe huyu, basi huyo mtu atakupenda mwenyewe bila ridhaa yake. Ila atasukumwa akupende na atakupenda mpaka utashangaa. Hiyo ndiyo nguvu ya Bedui, anasema Shafii the Don. Na wachawi wa ulimwengu mzima wenye kujua mambo ya uchawi wa mapenzi ni lazima watumie tarasimu hii ya jini wa mahaba. Na ukichunguza sana, hata katika kitabu cha Imamu Ghazali kina tarasimu nyingi sana za kiumbe huyu za kumuita na kufanya naye makubaliano kwa njia za kiapo. Sasa hebu tuangalie ni nani alileta jini hili. Wa kwanza kuja na jina hili ni Imamu Ghazali, Mwenyezi Mungu amsamehe. Alitoa jina hili mara nyingi sana na akaweka na jinsi gani ya kufanya urafiki na kiumbe huyu. Na hakika watu walifanya mkataba na kiumbe huyu kwa njia mbalimbali na walifanikiwa kwa kiasi kikubwa sana. Kwa hakika Bedui ni jini lenye nguvu kubwa sana katika mapenzi na halitoi majibu mabaya siku zote. E bwana, hebu tuingie katika kumwita kiumbe huyu. Chora tarasimu kwa dhafarani na miski, kisha uipake mafuta vizuri, na kisha utaisomea dua yake mara 7. Moja unguza katika moto, yani chini ya mafiga, nyingine tundika, na nyingine nenda kazike njia panda. Hakika utaona maajabu ya jini huyu, jinsi atakavyomtesa unayemtaka kwa mapenzi makali. Hawezi kula wala kulala, muda wote ni kukuwaza wewe tu. Kukiingia giza, yani usiku ukifika, moyo wa mtu huyo unakuwa unachoma na kuuma mno, akikuwaza na kukufikiria, na muda mwingine anakuota katika ndoto. Hakika utamtesa sana na atakutafuta mwenyewe. Mapenzi yana raha yake, hata umiliki mabilioni ya mapesa, lakini kama hauna mtu umpendaye ni sawa na kuukimbiza upepo. Ebu ona mapenzi yakikolea, hakuna atakayeona kero kwa mwenzie. Kila mmoja ataishi kwa amani na kutabasamu kila wakati akikumbuka uwepo wa mwenzake. Mapenzi yenu yatavutia kama mapenzi ya kitabuni, yatawafanya kila mmoja kati yenu aone thamani ya kuzaliwa kwake. Nafsi zao zitasonona kila watakapokumbuka kifo. Hakuna aliyekuwa tayari kumwacha mwenzake. Maombi yenu siku zote yatakuwa mfe mkiwa wote, japo ni nadra kutokea, lakini mtatamani sana kifo chenu kitokee mkiwa mmekumbatiana. Mapenzi ya dhati yataumbwa ndani ya mioyo yao. Ebana niseme nini mimi kudhihirisha namna walivyopendana. Pigania unachokipenda, upendwe upendeke. Usipopigania unachokipenda, basi maishani mwako utaishi na mtu usiyempenda mwisho wa siku. Uko na Zawadi lakini akili yako ipo kwa Amina. Ndugu yangu, utateseka mpaka lini? Mwite kiumbe huyu Bedui akupumzishe na kudangadanga bila mpango, dada yangu. Pia roho huyu hutumika hata kwa mke na mume. Kama unataka kupende sana, akugande kama ruba, yani mapenzi yasiyo na kikomo, basi andika tarasimu hii kisha uisome dua yake mara 7 na kisha uloweke na umpe anywe kama kombe. Hakika utamwonea huruma. Tarasimu yenyewe ni hii hapa. Wajameni, kwa leo hebu ngoja nishushe maiki chini ili nikamtafute huyu kiumbe Bedui na mimi akaninogeshea upendo wangu na bebito wangu. Wewe mtafute Ustadhi Shafii the Don, bila shaka anapatikana. Mimi ni yule yule Ibrahimnuhuu. Alamsik.